Muongee na watu ya Trans Nzoia wafanye ukulima na biashara. Hii maneno ya hii mzee ya maandamano waachane naye kwa sababu it is useless.
Ambayo anatukana baba. Just imagine mtu amekuja kwenyu na ametukana mama yako na ametukana baba yako,
Sasa yeye anapiga kelele ati unga iko juu. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250.
utasikia uchungu. Kwa hivyo ule ambayo anafikiria atatukana Raila akienda town kila mara, hiyo ni kama amechuna mkundu ya punda.
Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake.
Leo mniambie Raila alifanya makosa gani anaenda kutukana? Swali, alifanya makosa gani wanaenda town? Si wangekuja hapa sisi hata local leaders watu waongee na sisi tuseme hii imeenda hivi tutengeneze hivi. Sio kwamba waende kutukana mheshimiwa.
Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga.
Kasirika sana watu wa Kibera, hatutaki hawa unless, and the word unless should be underlined with capital letter, unless they ask for apology.
Going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law.
Winyi kama rosi ni Kichietha ni Kindiki. Kindiki Kichietha. Ni wacho no CMC tumejua haya mambo yote. Vitisho tunajua. Lakini sisi tulikuwa tunasema hata nini ikifanyika tutaenda mbele.
I repeat, going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to illegally, unlawfully, and in an unauthorized manner access a security establishment in any security facility, that person will be dealt with ruthlessly, firmly, and decisively. It doesn't matter who they are. It doesn't matter their political affiliation.
Jamaa ati anaitwa Kindiki ananitisha mimi. Ananitisha mimi. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani.
Get up, stand up. Stand up for your right.
Nimeambia bwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako.
And I want to tell our friends, my elder brother, Mr. Raila Odinga, we cannot have two sets of laws in Kenya. It's not possible.
Hereby now declare today, in the name of Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition, that Monday, 23rd of March, so, sorry, let me repeat again. We declare that Monday, the 20th of March, will be a public holiday. Hello? Hello? As many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say no. The ayes have it.
Ametuambia ati uchaguzi haiamuliwi na IEBC, ati uchaguzi inaamuliwa na sijui whistleblower, hana jina, hatujui sura yake, sijui anafanya ako wapi, ati huyo ndio huyo ghost anaitwa sijui whistleblower ndio ataamua uchaguzi wa Kenya. Na tukikosa kukubaliana na huyo ghost, Ati Raila atatuletea fujo, ati atapiganisha Wakenya. Je, akamwaga damu tena vile amezoea, kwa sababu we are shortly going to tell him enough is enough is enough.
Kwetu tunasema ile mtoto anakuja na kichwa tunajua, ile mtoto inakuja na matako tunajua. Kwa hivyo hii mtoto hii tunaona anakuja na matako inaweza ua mama. Na ni mbaya sana mtoto akikuja na matako. Mtoto ambaye inakuja na kichwa afadhali inaweza toka vizuri. Lakini mtoto inakuja na matako ni ngumu sana. Kwa hivyo tunasema hivi, tuheshimiana. Tuheshimiana sana mandugu zangu.